Dhambi haimtesi mwenye dhambi peke yake. Madhara yake tunayapata hata wengine ambao hatukuwemo. Ndio maana tunasema ukiokoka wewe sio faida yako mwenyewe, hata watu wanaokuzunguka watapata neema, kwa sababu ukiishi kwenye dhambi wewe mwenyewe utateseka na watu wanaokuzunguka watateseka. Nikuulize tu swali la ufahamu, kinachotufanya ujenzi uwe mgumu wa nyumba ni nini? Mnanielewa? Nauliza, kinachofanya ujenzi wa nyumba uwe mgumu ni nini? Ni dhambi. Waangalia, ukitaka kujenga nyumba, bajeti kubwa unashughulikia wezi. Bajeti kubwa ya ujenzi wa nyumba unashughulikia wezi. Unasema nitajenga nyumba hapa, nitajenga, lakini madirisha yawe na nondo, zisukwe. Unayemsukia nondo ni nani? Unayemjengea fensi ni nani? Unayemfugia mbwa ni nani? Unayemnunulia makufuli ni nani? Anayefanya ulale na mikuki na marungu ni nani? Anayekufanya uweke makomeo mengi kwenye mageti, kwenye milango ni nani? Umeona jinsi ambavyo wezi wanatupa gharama. Mimi nataka nikwambie, wezi wote wakiokoka, kuna maduka yatafungwa, yatakosa wateja. Sasa angalia, maduka mengi yamefunguliwa kushughulika na wezi. Utakia hili duka la hardware, yani tunauza vitu vya nyumbani. Angalia mle ndani, vyote vinashughulikia wezi. Ana makufuli ya wezi, ana nondo za wezi, ana sijui vitu gani vya wezi, ana kelele vya wezi, ana waya za wezi. Yani tunashughulikia wezi tu kwenye majumba yetu. Ndio maana nyumba nyingi za Kiafrika kiukweli hatulali kwenye nyumba, tunakaa kwenye magereza. Tunajifunga usiku, tunajifungulia asubuhi. Tunajipeleka gerezani usiku, unajitoa mwenyewe asubuhi. Wote ni wafungwa. Waangalia nyumba yako unayoishi, sio gereza. Hebu niambie, nyinyi wote mlio na nyumba, moto ukianzia mlangoni utatokea wapi? Ndio maana watu wanakufa kwenye nyumba, wanaungulia. Kinachotuua ni dhambi. Maana umeweka minondo kwenye madirisha, umeweka minondo minini, umeweka migiri mlangoni kule ndo kabisa. Wakiwasha moto mlangoni, huna kwa kwenda. Unabaki tu, hey, niokoe. Unabaki unazunguka nyumba. Sijui tu utatokea wapi. Sijui utatokea wapi. Sijui tubomoe wapi. Maana ni mfungwa yuko gerezani. Mwangalie mwenzako, mwambie mfungwa mwenzangu, utajifunga saa ngapi usiku? Ndio maana angalia, wakati mwingine tunaamuka asubuhi umechoka. Unasema sijui wachawi, sijui nini, hamuna. Madirisha umelala yako tight, mlango uko tight, umeanza kutoa ile hewa chafu. Ikifika saa 8 unaanza kuivuta hiyo hiyo. Ulitoa wakati unalala, unaivuta katikati ya usiku, unavuta tena kaburi. Hivyo utaamka asubuhi uko sawa sawa kweli? Kwa sababu ukifungua mlango dirisha tu kosa. Wamechukua simu zote, wameopoa suruali, wameopoa kila kitu, wamechukua. Kwa hiyo tunalala gerezani. Cha kwanza sisi wa Afrika, kabla hujaenda kulala, tunaenda kuhakikisha mlango. Hey, mmefunga madirisha, mmefunga. Maana unajiuliza, unajifungia, unayefikiri atatoroka usiku ni nani? Nani ambaye ni mfungwa atatoroka usiku? Paka mnasema funga, funga, funga madirisha, funga. Hivi kuna mtu atatoroka humo ndani? Yaani unaamua kuwa mfungwa, lakini wanaotuweka kwenye vifungo ni wezi. Wametupa gharama za ujenzi. Kwa hiyo dhambi haikutesi wewe mwenyewe, lakini dhambi inaitesa jamii, inatesa na wasiohusika. Ndio maana tunasema baba, ukikataa kuokoka, laana yako haikutafuni mwenyewe, inawatafuna na watoto, inawatafuna na wasiokuwemo. Ndio maana ukiokoka wewe ni faida na kwa watoto wako.